Nimesoma kitabu cha Danieli kwa makusudi kwa sababu ni kijana mwenzenu. Unajua, kwa waliosoma biology wanafahamu wanyama wako, wanyama ambao wanaishi nchi kavu, ukimpeleka kwenye maji anakufa, na wako wanaoishi kwenye maji, ukimpeleka kwenye nchi kavu anafanya nini? Anakufa. Lakini wapo wanyama ambao anaweza akaishi kwenye maji na nchi kavu, the amphibians. The amphibians wanaweza wakaishi. Mamba anaishi kwenye maji, anataga nchi kavu. Kenge anaishi kwenye maji, anataga nchi kavu. Kiboko na kadhalika. Daniel yuko ugenini, uhamishoni Babeli. Mfalme Nebukadneza aliuhusuru Yerusalemu, akachukua baadhi ya vijana wenye nguvu, Daniel akawa ni mmojawapo. Na unajua, unapokuwa ugenini unakabiliwa na changamoto. Kuna wivu wa wenyeji, kuna fursa unazozipata wewe na mwenyeji ni tofauti. Na kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sababu ya mtu kusema ndio maana hatu strive, ndio maana hatufanikiwi, kwa sababu mazingira, sisi tuko ugenini. Lakini Danieli katika mistari tuliosoma tunaambiwaje? Alifanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya mfalme mwingine, si ndio? Tumesoma mstari wa 28. Daniel huyo akafanikiwa, he prospered katika enzi ya Dario, this was another king, na katika enzi ya Koresh, kwa maana ya kwamba kingdom changed but they didn't change Daniel, he was the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wanafunzi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Katika nyakati mlizo nazo sasa, imewapasa muishi katika namna ya kiamphibious. Yaani uwe na uwezo wa kusurvive baharini na nchi kavu. Jamani, amina. Amina. Maana yake ukipata ajira sawa, usipopata ajira sawa. Ajira ni kweli ni chache, lakini kazi ziko nyingi. Kwa sababu ajira na kazi ni vitu viwili tofauti. Ajira ni pale unaajiriwa na taasisi au serikali. Ajira unaweza hata kujiajiri wewe, I mean kazi unaweza kujiajiri mwenyewe na ukafanya kazi, si ndio? Si ndio watu wa Bwana? Amina. Daniel alikuwa ugenini, na kwa kweli yeye alikuwa kwenye mazingira mabaya zaidi, kwa sababu si tu ugeni, alikuwa utumwani. Lakini bado wafalme walibadilika, Daniel akastawi. Kulipokuwa na changamoto, Daniel akastawi. Why? Jambo la kwanza ni hili mnalolifanya, ya kwamba maisha yake na Mungu yalikuwa intact. Mnasoma lakini bado mko kwenye kasfeta, ili kusudi msije mkapata jambo moja mkapoteza lingine. Maana kuna watu wanatoka huku na degree, Yesu amempoteza. Ili mmalize shule mkiwa na Yesu wenu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Daniel alikuwa mtu wa rohoni, na unafahamu hata siku ya kwanza alipoenda ikulu, fursa ikatokea. Kitokea unatakiwa ukasome kwenye chuo kikuu ambacho kinasimamiwa na State House. Chuo kinachosimamiwa na ndicho chuo ambacho Daniel alipelekwa. Kilikuwa kinasimamiwa na State House. Kwa hiyo vyakula vilikuwa plenty of them. Lakini Daniel, Biblia inasema hivi, akaadhimu moyoni mwake, kusoma sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa sababu aliangalia vyakula vile vinatolewa vinakwenda kwenye kufanyiwa ibada ya sanamu kwa Mungu Dagoni, akasema no no. Alitumia neno akasema, I will not defile myself, sitaharibu moyo wangu kwa ajili ya chakula hiki. Akaazimu moyoni mwake.
Nafahamu mbele yenu kuna changamoto nyingi sana nyinyi kama vijana. Unajua, at my age huwa nasema nimeshafanya maamuzi mengi sana, nimeshakosea sana na nimeshafanya vizuri sana. Nilipofikia hapa sina maamuzi mengi zaidi ya kufanya, zaidi ya kung'ang'ana na Yesu wangu. Yesu akija nichukue basi. Lakini ninyi mbele yenu kuna maamuzi mengi mnatakiwa muyafanye. Mungu awaongoze mfanye maamuzi sahihi. Mungu awaongoze mfanye maamuzi nini? Sahihi. Na maamuzi hayo sahihi mtaweza tu kuyafanya kama mtaendelea na mwenendo huu mnaoendelea nao. Itafikia mahali mtafanikiwa kwa jinsi ya roho na mtafanikiwa kwa jinsi ya mwili. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kwa sababu Mungu anataka wewe ufanikiwe, lakini anataka ufanikiwe kwa uwiano. Yohana anamwandikia Gayo katika waraka wa 3. Anasema, mzee kwa Gayo nimpendaye katika kweli, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na mimi ni maombi yangu hasa kwenu ninyi wahitimu kwamba mkafanikiwe katika mambo yote. Jamani, amina. Lakini na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona, anasema kafanikiwe kwa jinsi ya mwili, lakini kafanikiwe na kwa jinsi ya kiroho. Sasa Daniel alikuwa ugenini. Sisi sio wageni. Physically sio wageni. Zanzibar is part of Tanzania. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazee wetu Mwalimu Nyerere na Karume, waliunganisha hizi nchi mwaka 64, na juzi tarehe 26 mwezi wa 4 tumesherehekea miaka nafikiri 58 ya muungano. Mimi wakati Tanzania na Tanganyika na Zanzibar zinaungana nilikuwa na miaka 3. Kwa hiyo unaweza ukajua sasa na miaka mingapi. Wakati zinaungana mimi nilikuwa na miaka 3. Kwa hiyo nimekulia kwenye muungano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza lililomfanya Daniel akafanikiwa ni msimamo wake wa kiroho. Hatuna muda wa kutosha, lakini pia maisha yake ya maombi, kufunga na kusoma neno la Mungu. Nenda kasome kitabu cha Daniel. Hata siku moja ilitolewa amri ya kwamba miezi 3 hakuna mtu yote anatakiwa kuomba kwa Mungu yeyote na kadhalika na kadhalika. Biblia inasema Daniel akaenda akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu akaomba. Kamwe msiache kuomba. Wahitimu ni wengi, lakini maombi yatakufanya wewe uwe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo nilitamani nilizungumze leo, la tatu na la nne, sorry. La tatu ni elimu. Daniel alikuwa na akili, alikuwa smart. Na kuna watu huwa wanafikiri akili ni kitu cha kuzaliwa, kwamba kuna watu wamezaliwa wana akili, wengine wamezaliwa hawana nini? Hawana akili. I don't believe sana. Mimi ninaamini kwamba Mungu ametupa uwezo sawa, ila huwa inategemea kiasi gani wewe umedevelop uwezo wako huo uliopewa katika kuutendea kazi. Jamani, amina. Amina. Daniel alikuwa very smart. Walipokuwa wanachagua wanafunzi wa kuingia hiyo State University ya Babylon, sura ya kwanza tunaambiwa mstari wa 4, sifa za hao vijana ambao walitakiwa kwenda. Vijana wasio na mawaa, yani hawana defect yoyote, wazuri wa uso, hiyo achana nayo, sisi hatushughuliki sana na uso. Ukiwa na hela watu hawajali sana uso wako. Wewe shughulika kufanya kazi, kutafuta nini? Hela. Yesu kwanza, hela baadaye. Ukiwa navyo vyote hivi, nataka nikwambie kwamba usijali juu ya sura. Lakini sehemu nyingine nasema wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao. Natamani nisome kwenye King James, inasema children In whom was no blemish, but well favored and skillful in all wisdom. In all wisdom. Halafu sehemu ya mwisho inasema and cunning in knowledge and understanding science. Understanding science. And such as had ability in them to stand in the king's palace. Nataka nikwambie, ukitaka kushindana na soko la dunia sasa hivi, usisome jambo moja, si ndio? Unatakiwa uwe na skill nyingi. Zamani miaka yetu sisi, manager alipokuwa na ajira, ndio maana mameneja walikuwa wazee. Huwezi kukutana na mameneja kijana zamani, enzi zetu. Ukisikia manager zamani ni mtu mzima, halafu ana dereva huyo manager, halafu huyo dereva manager ana secretary. Unaona? Siku hizi makampuni haya ya kibiashara yameondokana na huo ujinga, yanataka kumwajiri mtu ambaye ni multi talented. Mnanielewa? Do you understand what I'm saying? You have to be multi talented to compete in the market. Multi talented. Siku hizi wanaajiri manager ambaye anajua gari kuendesha, manager ambaye anajua kompyuta, anajua Excel ni nini, kuingiza nini Excel. Kwa hiyo maana yake wakimwajiri mtu mmoja wameajiri package. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unatakiwa unafanya jitihada, unatafuta leseni yako ya udereva. Wewe chukua tukaa nayo tu mfukoni. Kuna siku itakusaidia. Jamani, amina. Sio unataka kazi wanakuuliza, unajua kuendesha gari? Sijui. Kompyuta unajua? Hata sijawahi kuiona. Power Excel unaijua? Ndio nini? Unajua kutengeneza PowerPoint? Ndio nini? Mimi nakwambia upati kazi. Una Yesu utanena kwa lugha rabo kandara bakandara, hawakupi kazi. Mimi na television naajiri watu pale, siwezi kukuajiri hata kama naambia twende kanisani tutanena kwa lugha kanisani. Hapa unahitaji skill. Hapa hakuna anayeweza yote katika yeye anitia nguvu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina. In fact, Paul aliposema ninayeweza yote katika tia nguvu, hakuwa na maana kufanya kitu bila kusomea. Ukipanda ndege, pilot huwa anajieleza kwamba yeye ni nani. Sasa fikiria umepanda ndege alafu pilot anasema mimi naitwa John, nimeokoka, nampenda Yesu, nasali pale kwa mzee wa viwango na uwiano, nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, rakabo shandaraba kandaraba kandaraba, lakini sijasomea upilot hata siku moja, na leo ndo mara yangu ya kwanza, lakini ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo kwenye theology tunasema out of context. Umelitafsiri neno vibaya, utaua watu. Mimi niko kama niko kwenye ndege hiyo, hata kama ni mchungaji wako, natoa mkanda natoka. Au fikiria umeenda Mnazi Mmoja, Mungu apishie mbali, unaumwa, and then unatakiwa kufanyiwa operation. Halafu hapo anasimama jamaa mmoja, unaitwa nani? Mustafa, anasimama pale, anasema mimi ni mwana Kasfeta, jenga Kasfeta, bomoa. No, sio bomoa, jenga. Bomoa shetani. Jenga Kasfeta, bomoa shetani. Sawa, nampenda Yesu. Halafu unamuona mkononi ameshika msumeno, ameshika patasi, nyundo na misumari theater. Sasa huyu ni seremala au ni daktari? Halafu anaora kandara bakandara, ninayaweza yote. Nakwambia hivi, mimi hata kama nina drip, nachomoa drip, kama kufia nitafia mbele. You need to be multi talented. Sawa eh? Katika kipindi si mnasubiri nini? Isomeshe kompyuta.
Unasema sina mtaji, fanya kazi, hata kama ni ndogo ndogo, fanya. Jamani, amina, amina, watu wa Bwana. Mimi watu wakija ofisini kwangu wanasema naomba maombi, huwa siwaombei kwanza, na wauliza maswali. Kuna kijana mmoja alikuja ana masters, nikwambie challenge tulionayo, jamaa ana masters. Nikamuuliza hana kazi, anakuja nimuombea na vyeti, naomba niombee nipate nini? Kazi. Na nikamuuliza umesomea nini? Akanambia mimi nimesomea ni marine science. Nikamuuliza marine science, what is that? Yaani viumbe bahari, viumbe maji, kwa maana naweza nikasaidia watu kutengeneza mabwawa wakafuga samaki na nini. Nikamwambia hivi, sasa kwa nini wewe usifuge nini? Samaki? Maana ana miaka mitatu mimi anatafuta nini? Kazi. Akanambia tatizo sina mtaji. Nikamwambia mtaji unao, uko wapi? Nikamwambia sio misuli. Jamaa alikuwa bonge mtu hivi Msukuma. Hakunielewa kwa kweli. Alitamani nimwambie, oh, ninaona magari mbele yako, rakata, ninaona mafanikio, ninaona majumba. Mimi sio mchungaji wa mimi nimesoma bwana. Ninaamini katika roho, ninaamini katika kufanya kazi. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Nikamwambia hivi, chukua hivi vyeti vyako kaweke kwenye kabati. Fanya kazi hata za kawaida. Weka malengo yako. Nikamuuliza how old are you? Alikuwa na miaka kama 30 hivi. Nikamwambia ukiweka malengo ya miaka 5 ya kwamba baada ya miaka 5 nitakuwa na kampuni yangu, it is possible, inawezekana. Jamani, amina. Kwa hiyo nikamwambia kafanye kazi za kawaida. Unapofanya hiyo kazi weka hela. Baadaye anza kufuga samaki. Hiyo elimu uliyojifunza kaifanyie kazi. Ukiajiriwa sawa, usipoajiriwa jiajiri. Unajua hakupenda sana. Kwa kweli ushauri wangu hakupenda sana. Hata nilipomwambia tuombe nilimuona tu hapa tayari tulishagombana tayari hapa. Tukaomba hivyo hivyo akaenda zake, sikumuona tena. Miaka 6 baadaye siku moja kwenye simu yangu ghafla nasikia message imeingia, kuangalia 500,000. Hivi kuna mtu amekosea au imekuwaje? Muamala umeitika. 500,000 si mchezo hivyo. Sasa nimekaa yani nashangaa, nasema sijui hiyo namba. Nasema kama mtu amekosea basi ngoja nitulie kimya, atanipigia nitamwambia basi angalau niachie ya kutolea mwenzako tu. Akapiga akasema, mchungaji, mimi unawezekana umenisahau, nilikuja ofisini kwako nikiwa na masters yangu ya marine science. Sikufurahi kwa kweli siku ile ulivyonishauri. Niliondoka pale nimekasirika. Niliendelea kutafuta kazi, kupata kazi, nikarudi kwetu. Baadaye nikakumbuka uliniambia hivi, hiyo misuli ulionayo ni mtaji. Kaja kampuni moja kubwa ya wazungu ya ujenzi, nikaenda kuomba kazi pale. Akawa anafanya kazi, mtu ana masters anafanya kazi za kawaida za ujenzi. Jamani, masters sio mchezo hivyo. Masters sio mchezo. Tena ya science. Amefanya kazi pale kwa takriban mwaka. Siku moja mzungu yule mwenye kampuni, dereva wake ndiye alikuwa anamtafsiria. Dereva akaumwa, mzungu kaendesha mwenyewe. Kufika pale kwenye site kubwa ya ujenzi, anataka kuongea lugha gongana, wale wa mafundi hawajui. Akasema hakuna mtu anayejua Kiingereza hapa. Watu walikuwa wanamtania pale, msomi bwana. Unajua elimu ni elimu tu, inaweza kukusaidia leo, kesho ikakusaidia. Jamani, amina. Kwa hiyo walikuwa wanamtania, msomi tunabeba naye zege. Wewe msomi njoo tuone leo kama kweli umesoma. Jamaa akaja yule mzungu akaanza kuongea naye. Mzungu alishangaa sana Kiingereza alichokuwa anazungumza. Where did you learn English? Akasema mimi nina masters. Wow. Kwa nini unafanya hizi kazi? Akasema natafuta mtaji kwa sababu nataka nianzishe kilimo cha ufugaji wa samaki. Mzungu akamuuliza, do you have a project write up? Akasema ya kwamba ukinipa siku 2 nakuletea. Elimu inasaidia utake usitake.
Sasa kama hujasoma hata project write up hujui maana yake nini. Tuambizane ukweli. Utaenda kuandika karatasi moja, mimi nataka kufuga samaki. Hiyo sio project write up. Hiyo sio project write up. Hilo hayo ni maombi yapeleke madhabahuni. Project write up ni kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo you have to be multi talented. Hivi vitu vikitokea seminars za kuandika project write up, unakwenda. Umemaliza, unaweza ukaandika project write up yako wewe mwenyewe. Alipoipeleka ile project write up baada ya siku 3, kwanza siku hiyo hiyo yule jamaa alitolewa kutoka kule kwenye vibarua, akaletwa akawa ndio msaidizi wa huyu mzungu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Hivi sasa ni tajiri anaye supply samaki kwenye huo mji na anawasaidia wakulima wengine, ana kampuni yake ya, anasaidia wafugaji kufuga samaki, anatoa ushauri, na yeye mwenyewe ana mabwawa yake ameajiri. Shukurani yake alinitumia 500,000. Jamani, amina. Unajua ushauri mzuri unaweza usimfae mtu leo, na mtu anaweza akakuchukia leo, lakini mimi nikikushauri vizuri, nimekushauri, nimemaliza. Nimalize kwa ushuhuda. Nikiwa Tanga juzi, binti moja akaja, yeye ana diploma ya veterinary. Kwa hiyo mimi napofanya mikutano huwa nafanya na huduma za ushauri. Kwa hiyo akanijia na cheti, anatafuta nini? Kazi. Nikamwambia pia kitu kingine, huko mnakosomaga mchaguege madigrii ambayo yana soko. Wewe unachukua digrii si botanic na nini, yani ambalo huku Tanzania hakuna. Au unachukua digrii la mambo ya airspace, mambo ya anga. Wewe Tanzania mpaka tuanze anga lini hapa? Matatizo ya ardhini yenyewe bado yanatusumbua. Tuanze lini anga? Unachagua kitu unachosoma ambacho unajua hiki kitu, usifuate mkumbo tu, kila mtu anasoma hiyo, hapana. Jamani, amina. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Sasa huyo amesoma veterinary, hana kazi. Nikamwombea, lakini pia nikampa ushauri. Nikamwambia hivi, lakini unaweza ukajiajiri. Akasema mimi nitajiajiri vipi mchungaji mimi? Nikamwambia ngoja nikwambie siri. Kuna mitaa ile ya watu wenye hela zao zile wamefuga mbwa. Wewe tembea ile mitaa nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Tengeneza brochure yako. Waambie mimi ni veterinary officer, ninaweza nikawatibu mbwa. Naweza nikawasafisha nini? Mbwa. Kwa mwezi ninachaji kiasi hiki. Nikamwambia halafu watu wenye hela nyingi sana wale huwa wanaogopa kufa. Wewe waambie ukikaa na mbwa ambaye hana treated anakuua. Na ni kweli mimi nafuga mbwa, mbwa asipotibiwa na asipochanjwa chanjo anapata kichaa na kuua. Kwa hiyo nikamwambia wale wanaogopa kufa, wewe waambie hivi, yani waeleze na madhara ya kutokupata hizi chanjo. Utakufa. Kuna siku mbwa huyo atapata kichaa, alafu waambie kichaa cha mbwa ni nini, waeleze na waambie hakina tiba, ukishangatwa umeenda. Ngoja nikwambie hivi ninavyozungumza, huyo binti amepata nyumba 10 kwenye, sio za kujenga za kwake, hapana, nyumba 10 za yale maeneo matajiri, majamaa yanayofuga mbwa. Halafu yeye kazi yake kila mwisho wa mwezi anakwenda kuwatreat wale nini mbwa. Kama wewe ni veterinary huku Mbweni kuna majamaa na majibu huku. I'm telling you. Wakati corona imepiga hapa, binti mmoja Mkerewe, hoteli haifanyi kazi, akaamua kupita kwenye hizo nyumba, kila nyumba anagonga, anasema naweza nikasupply samaki, naweza nikasupply samaki, naweza nika, halafu anawaomba namba, akatengeneza WhatsApp group, anakwenda zake chwaka, binti ananunua samaki, anawakatakata, anawapeki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kila mmoja ashike kichwa chake namna hii. Hata baada ya kuokoka, Biblia haisemi tusitumie nini kichwa, hapana. Paulo anasema katika Efeso 3:20, anazungumza habari ya Mungu, anasema Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa mno kuliko yote tuyawazayo na tuyaombayo. Kwenye English inasema more than anything we can imagine, We can think. Kwa hiyo akatengeneza WhatsApp group, ananunua samaki wale wakubwa wakubwa wale, anawapeki. Watu wana hela zao, hawataki kwenda marikiti. Unaona? Akawa anatuma kwenye WhatsApp group, anasema leo nina kingfish hawa, nina red snapper hawa, nina nini hawa. Halafu watu wanamwambia tuletee, tuletee, tuletee. Anamchukua mtu mwenye bodaboda, 2000 hii peleka mzigo pale Mbweni, 2000 hii peleka pale, anawapa. Baadaye akapiga hesabu, biashara ikaendelea ikaendelea. Mume wake hana kazi, wakanunua bodaboda. Baba ndio yuko kwenye kijiwe, ikitokea tenda anamwambia mzee peleka samaki. Unajua, ngoja nikwambie, hoteli zilivyofunguliwa, huyu binti yuko hapa amekataa kurudi hotelini. Anasema no, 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 no. Nafanya kazi kwa raha sana mchungaji, na napata pesa nyingi kuliko za hotelini. You have to think. Amen. Amina watu wa Bwana. Na ukipata kazi uwe mwadilifu. Daniel alikuwa mwadilifu sana. Biblia inasema ilifikia mahali wanajaribu kutafuta sababu ya kumdhuru Daniel, hawakuipata. Ukishakuwa na maadui wengi, hebu ishi vizuri, kwa sababu wakiipata sababu you are finished. Wakatafuta sababu hawakuipata. Kazini anawahi. Daniel kwenye wizi hayumo. He was so good kiasi kwamba wakasema labda huyu jamaa tutampata kwenye jambo la Mungu wake tu. When you build, you will build with me. When I see you building, I will build with you. But when I see you destroying, I will never be part of destruction. Ndivyo maisha yangu. Mahali ambapo watu wanajenga, mimi huwa ninajenga nao. Nikikuta watu wanabomoa, huwa sishiriki kubomoa. No. Mmeniimpress sana kuona ya kwamba mmeweza kujiorganize na kuwa na tukio kama hili. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki maisha yenu. Mungu awabariki wazazi wenu ambao wanajitoa kwa gharama kubwa, wengine wakiwa hawana kitu kuwasomesha. Mungu atakapowajalia kuwa na kazi, kuwa na maisha yenu, msiwasahau wazazi. Au ameokoka hajaokoka. Nafikiri mlishawahi kuona hiyo clip. Baba ni baba tu, ameokoka hajaokoka, mganga wa kienyeji, mlevi, sijui watu wanamuita mchawi, baba ni baba, mama ni baba, ni mama. Jamani, amina. Kuna watu wakifanikiwa wanawasahau wazazi wao. Na ndio maana mbunge mmoja kule Dodoma alitoa wazo juzi, anasema itengenezwe sheria ya kwamba sisi wazazi tunapowapigia simu wa vijana wetu ambao wako mjini wamefanya kazi, wakitupuuza twende polisi tukawashitaki. Anazungumza kwa namna ya utani, lakini ndani yake kuna point. Anasema kama ninyi serikali mnawakopesha hawa watu, baadaye mnawakata riba. Mimi mzazi ambaye nimewekeza kwa huyu mtoto, nimeuza ng'ombe zangu wasome, nimeuza kuku wasome, kwa nini sasa ikifika Christmas nampigia simu ananizimia simu, na mimi nipeni haki nikamshitaki? Hicho ni kilio cha wazazi wengi kwamba vijana wao wakishafanikiwa wanafanya nini jamani? Wanawasahau. Mungu atakwenda kuwafanikisha sana kama Daudi, kama Danieli, atakwenda kuwafanikisha sana in the mighty name, kama Esther atakwenda kuwafanikisha sana katika jina la Yesu Kristo. Atawafanikisha sana. Wale watakaoshindana na ninyi hawatawaweza kamwe, kwa sababu ndani yenu yuko Yesu. Jamani, amina. Na yeye aliye ndani yenu ni mkuu sana kuliko aliye katika dunia. Ninyi ndio maaskofu wa kesho, ninyi ndio wachungaji wa kesho, ninyi ndio marais wa kesho, wakurugenzi wa kesho. Jamani, amina. Ninajua kuna watu wananiangalia wanasema ni mimi, nasema ni wewe, in the mighty name of Jesus, ni wewe. Hebu anza kukaa kama mtu ambaye you are going somewhere. Vaa kama mtu ambaye anakwenda nini jamani? Somewhere. Na ukifanya hivyo, one day you'll be there. Inawezekana mimi nitakuwa natembelea na mkongojo, lakini utasema kuna mzee mmoja aliwahi kututabiria, au pengine nitakuwa nimeshaenda mbinguni kuwaandalia makao, mkija mtatukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Naomba nirejeshe kwa mtu kiongozi aliyonipa hii microphone. Asante sana.
Mimi nawatakia kila laheri huko mnakoenda. Maneno haya nimeyasema mengi yamechanganyika, lakini ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia. Sasa naomba nijibu, naomba nikuombee kabla sijajibu risala. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Baba Mungu Mwenyezi wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Ninawaweka mikononi mwako, hasa hawa wanaomaliza. Mungu wasaidie huko wanakoenda, wafungulie milango na madirisha ya mbinguni, wape akili na ufahamu wa kufikiri. Nasimama kinyume na mamlaka zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Amen.